Christ, ama muunganiko ndani ya Kristo Yesu. Haleluya! Muunganiko ndani ya Kristo Yesu. Niseme ya kwamba ninajua leo ama muda huyu sina muda wa kutosha, muda wangu ni kidogo, lakini hata hivyo naamini unachohitaji sio hii ujumbe wangu wote. Haleluya! Unachohitaji ni neno moja tu. Haleluya! Neno ambayo itaingia kwenye spirit yako asubuhi ya leo, na hiyo neno itaenda kubadilisha maisha yako asubuhi ya leo. Haleluya! Wangapi wanaamini hiyo? Bwana Yesu atusaidie. Na najua hiyo neno ukiipata asubuhi ya leo utaenda kusherekewa. Haleluya! Utaenda kusherekewa sio Namanga, hata nje ya Namanga. Unachohitaji ni hiyo neno moja. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya! Na najua ya kwamba katika kalenda ya Mungu, Mungu leo amekusudia kubariki mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaungana na mimi kwa hiyo maneno? Haleluya. Najua kwenye kalenda ya Mungu mchana wa leo ama asubuhi ya leo, Mungu amekusudia kubariki mtu. Ni wewe tu ujiposition, ukae vizuri, na najua utaenda kubarikiwa. Haleluya. Na pia ninaamini Mungu, maana wote tumekuwa kwa maombi, wote tumeomba, na leo ndio siku ya Mungu kujibu maombi yetu. Bwana Yesu atusaidie. Wangapi wanaamini kama mimi? Haleluya. Pia niseme ya kwamba namshukuru Mungu maana leo najua ataenda kutenda matendo makuu. Bwana Yesu atusaidie. Hapa kama una imani, ujue Mungu ataenda kutenda matendo makuu asubuhi ya leo. Bwana Yesu atusaidie. Na utajuaje? Kwa kushangilia Mungu wetu. Haleluya. Wangapi wataenda kumshangilia Mungu? Hebu tumshangilie. Amen. Na unajua kwamba vile unamshangilia Mungu inaonyesha imani yako kwa Mungu. Haleluya. Unapomshangilia Mungu hivi hivi, jua imani yako kwa Mungu ni kidogo. Bwana Yesu atusaidie. Na pia hiyo mikono Mungu amekupa ni kwa ajili ya kupokea vitu vizuri. Haleluya. Si kila kitu yote vizuri kinapitia kwa mikono. Ukitaka kupokea pesa, ukitaka kupokea certificate yako, ukitaka hata kusalimia mtu, kuna mtu anamsalimia mwingine na mguu. Si wote tunatumia mikono. Kwa hivyo naamini mchana wa leo tutaenda kutumia mikono yetu vizuri. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Na tukiwa mahali hapo, ningependa tujue ya kwamba jinsi Mungu anavyojibu maombi yetu hapa duniani. Haleluya. Wangapi wanataka kujua jinsi Mungu anavyojibu maombi yetu hapa duniani? Haleluya. Tunapotaka kujua jinsi Mungu anavyojibu maombi hapa duniani, ni vizuri tujue kwamba Mungu kwamba aliumba mbingu na nchi. Haleluya. Wangapi wanajua hiyo? Haleluya. Aliumba nini? Mbingu ni yake mwenyewe Mungu. Haleluya. Nayo dunia Mungu alitupa tutawale. Wangapi wanakubaliana na mimi? Wangapi wanakubali kwamba tulipewa dunia tutawale? Haleluya. Na niseme ya kwamba ndio tutawale hii dunia, Mungu aliweka utaratibu wake. Bwana Yesu atusaidie. Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba Mungu aliweka utaratibu ili tutawale dunia? Na ndipo Mungu alisema kwamba ndio tutawale hii dunia, lazima tuwe watu wa maombi. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Ndio utawale hii dunia, lazima uwe mtu wa maombi. Haleluya. Unapoomba, muujiza wako ama majibu yako ya maombi inakuwa ni karibu. Bwana Yesu atusaidie. Na kama uombi, changamoto za dunia, matatizo ya dunia itakuwa haitoki kwako. Haleluya. Wangapi tutaenda kuomba mchana wa leo? Bwana Yesu atusaidie sana. Na ningependa Tusome Wakolosai. Tusome Wakolosai 1 mstari wa 25 hadi mstari wa 29. Wakolosai 1 mstari wa 25 hadi mstari wa 29.
Wakolosai 1:25, ambalo nimefanywa mhudumu wake sawasawa na uwakili wa Mungu niliopewa kwa faida yenu, nilitimize neno la Mungu, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu, ambaye sisi tunamuhubiri habari zake, tukimwonya kila mtu na kumfundisha kila mtu katika hekima yote, tupate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo. Nami najitaabisha kwa neno lilo hilo, nikijitahidi kwa kadri ya kutenda kazi kwake atendaye kazi ndani yangu kwa nguvu.
Pia tusomee Ayubu 42 mstari wa 2.
Na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu katika Ayubu inasema, najua kuwa waweza kufanya mambo yote. Haleluya. Asubuhi ya leo nikwambia kwamba ninajua Mungu kwamba akitaka kufanya chochote kwa mtu hahitaji ruhusa ya mtu yeyote. Bwana Yesu atusaidie. Leo Mungu akitaka kukubariki, leo Mungu akitaka kukufanyia mambo makuu, hatahitaji ruhusa kutoka kwangu, hatahitaji ruhusa kutoka kwa askofu, hatahitaji ruhusa kutoka kwa rafiki yako, lakini yeye atajibu kulingana na kusudi lake. Haleluya. Ni vizuri tujue asubuhi ya leo kwamba Mungu wetu hahitaji ruhusa yoyote ili awabariki watu wake. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Na niseme ya kwamba unapoomba unahitaji mtumishi wa Mungu, ile maombi umeomba, yeye akiamka na aseme neno, ile makusudi yako inatendeka. Bwana Yesu atusaidie. Hapo Wakolosai inasema kwamba maana ndio tutaenda kujifunza kutoka kwake kwamba ile mstari ya 27 inasema kwamba ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri na utukufu wa siri hii katika mataifa. Haleluya. Kila kitu ambacho tunahitaji Mungu ameachilia. Haleluya. Chochote ambacho unahitaji hapa duniani, kama ni kazi, kama ni familia, kama ni uimbaji, Mungu anasema ameachilia. Na amesema ya kwamba hakuna tena siri. Ile siri iliyofichwa sasa, Paulo anasema ya kwamba iliachiliwa sasa.
Oleng tiatua enkaji Enkai.
Yeah, the Bible says they overcame him with the word of the blood of the Lamb and the word of the testimony.
Biblia inasema kwamba wamemshinda katika neno la Mungu na ushuhuda ya vinywa vyao.
So nikaendelea, nawekwa jela, nawekwa kila mahali. Wazazi wananitafuta kila mahali, napotea kitabu.
Nalo dukuya, naimin, naeni aen, naing'oru intoiwuo ainei naalaikino pii.
Wakati mama naomba, saa zingine naomba ananiona nikiingia hivi.
Ore enoshi kata egira entasat aomon Enkai tiatua aji, nedoli egira ametunye ajing'u aji.
Hizo maombi ndio I believe hizo maombi ya mama ndio imeniweka uhai.
Kake kaituk nanu nchere ore ina omono apa e yeyio naa ninye tenakata naatushuma aishu mpaka ena rishata.
So wamama, musikufe roho.
Neeku noo yeyio emincho egila ntae tauja.
Ukiniona hapa mimi ni miujiza, I'm a miracle.
Tenikidol nanu tene nara ormonekie sapuk oleng lenkirukoto.
Saa zingine hata nilikuwa naambiwa na daktari, hii ukiendelea hivyo hiyo maini itaisha.
Ore apa naa kaajoki ildakitarini teniendelea taa nji naa keiting emonyua ino.
Naenda nyumbani nalia, nalia, nalia usiku.
Nalo ang' naishir enkewarie pooki.
Najiuliza hii ni shida gani niko nayo? What?
Naikilikuanu ajo kaa nyamali ena naata.
Na sielewi what is going on.
Nemayiolo ajo kainyoo apa naloito dukuya.
So saa zile nikaokoka, I was still saved. But now hii kitu ilikuwa inanisumbua.
Atajeuo apake tina rishata kake agira apa ena toki aitanyamal oleng.
So I went for deliverance. Nikaenda Vincentian kila mahali.
Nalo maashukoki aomonoki.
Nikawekewa mkono. Mamangu ndio huyo ananishika.
Naomonoki ake yeyio.
Ananiambia, don't give up.
Naajoki miure, minauru.
Utamanage, utafaulu. You will become somebody.
Ilotu ake apuku tena.
Yeah. Utakuwa mtu siku moja.
Ilotu ake nabo olong aaku oltung'ani letipat.
So alikuwa ananifunga saa zile nakuja nafungwa kwa nyumba. Siku moja nikatoka kwa dirisha, nikavunja dirisha, nikakimbia ati natafuta pombe.
Ore naa keya nalotu naikenoo tiaji, nagil oldirisha paid alo aokisho.
Nikaenda ninafuatwa na babangu. Imagine vile nilitesa, shetani anajua kutumia watu vibaya sana.
Ng'urai siyie eniko oloirirua tenitumia iltung'anak ainyalaki.
Shindwe kabisa. So after that kufuatwa, hiyo siku nilisema sasa enough is enough. Nikaona machozi ya babangu, akaniambia tumepoteza your brother. My brother's died because of drinking.
Ore apa tina rishata neishir oleng omitamiyo mpapa lenye oleng nejo,
So hizi vitu ambayo unafikiria saa zingine ni curse, ni laana. It is true.
ore oshi kuna tokitin saa ingine nidol enaa oldeket ekesipa taa.
So the time sasa alilia, my father cried and he said, wewe unataka kuenda, tubaki na nani?
Naajoki papa ishirita aitau irkiyio, amaa iyieu iyie niye piing'uiki yiok ng'ae?
Nikaona machozi ya babangu, nikasikia uchungu.
Tina olong apa atadua irkiyio le papa natum emion oleng.
Na March 14th, 2007, I gave back my life to Christ.
Ore tolapa le okuni nalotu aisho Enkai enkishui ai.
After kubackslide. My journey has been long. Kurudi, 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 kwenda hivi.
Neeku kaipang nashukunye.
So when I gave my life to Christ, what?
Ore paalotu aisho Kristo enkishui ai,
Sijazoea interpreter, sorry. I gave my life to Christ.
nalotu aisho Kristo enkishui ai,
After that, nikaingia church.
nalotu ajing kanisa,
Nikaanza maneno ya Mungu, ministry ya missions, CITAM.
naiteru enkisiayiare Enkai te sifa te CITAM.
Now my mother was. Poverty is another curse.
Umaskini pia ni laana nyingine,
Premature death is a curse.
vifo vya mapema pia ni laana nyingine,
Alcoholism is a curse.
ulevi ni laana.
There are many, many curses, but there is always hope.
Kuna laana aina mingi, lakini kwa haya yote kuna matumaini.
I will not be able to talk much about all that. I don't know whether I have time.
Hatutaweza kuongea kuhusu hizo zote,
There are four things that stand in the way of our lives, especially when you want to get delivered.
lakini kuna mambo manne ambayo yanasimama sana katika maisha yetu wakati tunahitaji ukombozi.
Biblia inasema in Ezekiel 10:8
Katika kitabu cha Ezekieli 10 mstari wa 8
and Ezekiel 22:29 to 30,
na Ezekieli mlango wa 22, 29 hadi 30,
we have been built as a protective. All of us have a protective wall as a Christian.
ya kwamba kila mmoja wetu ana ukuta wa ulinzi,
Yeah, the Lord has put a wall around us as Christians.
ya kwamba Mungu ametuzingira na ukuta wa ulinzi.
We will not read so much about it,
Hatutasoma sana kuhusu,
but we can just write those Ecclesiastes, sorry, Ecclesiastes 10 verse 8
ni kitabu cha Mhubiri mlango wa 10 mstari wa 8
na Ezekiel 22:29 to 30.
na Ezekiel mlango wa 22, 23 hadi 30.
And there are four things that stand in our way to break our protective wall.
Kuna vitu vinne ambavyo vinasimama mbele yetu ili kuvunja ule ukuta wa ulinzi.
Unaweza kuwa mtu wa, yani nyota yako iko sawa, iko sawa, lakini kuna kitu inakuja inasumbua hiyo nyota mpaka inatolewa, si ndio?
Indim ataa oltung'ani sidai oota olakira sidai kake etii entoki nalotu nitanyamal ilo akira lino omimina.
Everybody has a star, by the way. Did you know that?
Kila mtu ana nyota yake.
Everyone has a star. Hakuna mwenye anazaliwa bila nyota.
Metii oltung'ani oini lemeeta olakira lenye.
Did you know that?
Tayiolo, mlikuwa mmejua hiyo?
Yeah. Because Jesus had his own star.
Kwa sababu Yesu alikuwa na nyota yake mwenyewe.
Now, the enemy is very wicked.
Na shetani ni mbaya sana,
Anaweza kukudeceive na hiyo star ichukuliwe.
anaweza akakudanganya na ile nyota yako ikachukuliwa.
Now, when you're built with a protective wall, there are four things. Sin,
Wakati umezingirwa na ule ukuta wa ulinzi, kuna kitu kama vitu vinne. Moja ni dhambi.
Dhambi ina break your wall.
Dhambi inavunja ile ukuta.
Pengine I'll give you an example. My uncle, my great, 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 they are four generational.
Wacha niwape mfano.
It curses go back four generations.
Laana huwa inaenda katika vizazi vinne,
Your great grandfather, grandfather, your parents, and yourself.
babu zako mpaka mahali umefikia kwa wazazi wako na mpaka wewe sasa.
So kama your great grandfather, the Bible
Kama babu ya babu yako
alifanya kama alikuwa anaua watu.
tenera napa iltung'anak metuata.
Sasa the Bible says that God cannot be mocked.
Biblia inasema kwamba Mungu hadhihakiwi.
In Deuteronomy,
Tayari katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati,
I'm sure you know about Deuteronomy
najua mnajua kuhusu Kumbukumbu la Torati 28
28, about the blessings and the curses.
kuhusu zile baraka na laana ambazo ziko hapo.
So what happens? Akiwa anaua watu,
Tenera napa iltung'anak tedukuya,
automatically that wall imevunjwa.
unakuta kwamba ule ukuta wako wa ulinzi umevunjwa.
So that curse comes to your great grandfather started. Sasa inaenda kwa grandfather.
Hiyo dhambi inatoka kutoka kwa babu yako inakuja kwa babu wa babu yako, anakuja kwa babu yako.
Ye mwenyewe anaomba na pengine ameokoka, lakini anasikia tu hiyo spirit ya kuua, kufa.
Anaanza anakuwa ndio kweli ameokoka, lakini bado eruma na ngwarara na era oltung'ani metua.
Yeah. So even alcoholism, I can say for my case.
Hata kwa sababu ya ulevi naweza shuhudia kwa wangu mimi.
Yeah. Now that curse, even kuua watu, you know that brings
Majina yangu ni Elia Maro, ningali nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Anampenda Mungu. Yesu asifiwe. Kuna dakika chache. Akaja anapanga viti. Wapendwa, tuna askofu mzuri. Wengine wamekaa kwenye ofisi, wakati mwingine wanapita vinawapepelea pale, wanakunywa chai, wanakula mavitu mpaka mayai, lakini Baba yuko pamoja na sisi. Tuna sababu za kuhubiri Injili tukiwa tumenyenyekea katika mkono wa Jehova aliye hai. Nimepewa dakika 10. Mungu atanisaidia. Yesu tunajua alizaliwa, na kila mtu anajua Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe. Na baada ya Yesu kuzaliwa kwenye hori la ng'ombe, Biblia inasema nyota yake iling'aa, kila mtu aliiona nyota. Lakini baada ya haya yote wakasema, na mtumishi wa Mungu aliyekuwa kama rais wa Kenya akasema, nataka tujue ni nani huyo aliyezaliwa, huyu nyota yake imeng'aa ulimwengu mzima. Akaandaa watu haraka sana waende kumuona. Wamama wakajiandaa haraka na katisha muda kwa sababu ya madakika. Bwana Yesu asifiwe. Waende kumuona aliyezaliwa, mkombozi wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Yesu akazaliwa, na baada ya kuzaliwa Yesu, mamajusi wa mashariki wakaenda kumuona. Nasoma mistari miwili tu kwa sababu ya muda. Mathayo 2. Omba mtu anisomee mstari wa somee mstari sababu ya muda wapenda, mtanilia radhi tu. Watumishi wa Mungu wengine wapenda, kuna wahubiri, wachungaji, manabii, mitume wapo. Si Mungu awabariki kwa kusimama mbele zenu. Basi soma mtumishi wa Mungu. Naomba tusomee Mathayo 2, tusomee mstari wa 8, wa 9, na wa 10. Hapo ndio tutamalizia tu.
Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia,
Akawaambia, shikeni njia.
mkaulize sana mambo ya mtoto,
Wakaulize sana namna ya mtoto aliyezaliwa,
na mkiisha kumwona
na mkisha kumuona,
mleteeni habari, nileteeni habari,
yani wamletee Herodi habari,
ili mimi nami niende nimsujudie.
ili yeye aliyekuwa amejaa unafiki ndani ya moyo wake, wewe usome hiyo sura nzima, aliyekuwa amejaa unafiki Herodi aende na yeye amuone. Sio kwenda kumuona, lengo lake ni kwamba aende kumuua.
Nao waliposikia maneno ya mfalme
Nao waliposikia maneno ya mfalme, hawakufanya maswali, walishika njia.
walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia,
Na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia wakienda, ikakuja kwao ghafla, alafu ikawatangulia waliokuwa wanaenda kumwona mtoto mfalme amezaliwa.
hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto.
Ikaenda hiyo nyota mpendo, wakiwa watu wanaenda kwa mama, wakaenda mpaka pale, ikasimama, wakajua ni hapa, wakafika kwenye hiyo boma.
Nao walipoiona ile nyota walifurahia furaha kubwa mno.
Walipoiona hiyo nyota walifurahi furaha mno, yani furaha mno, maana Yesu amezaliwa.
Wakaingia nyumbani,
Wakaingia nyumbani, hapo ndio naingia kwenye ujumbe wangu. Wakaingia ndani ya nyumba ile,
wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye,
wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mama yake.
Wakaanguka wakamsujudia.
Kitu cha kwanza wakaanguka wakamsujudia, kama vile tunakujaga hapa kumsujudia Yesu na kumwinua mfalme wa amani aliyeniponya, daktari wa madaktari. Nilishindwa kuponya na wanadamu, lakini Yesu wakati aliingia mpendwa kwenye kurusadi kama tuliokuwa nayo Jumapili iliyopita, nikapona kifua kikuu, nikapona kifua kikuu. Akaingia ndani ya moyo wangu, akanigusa Yesu, akaniponya. Nikatoka mahali pale, nikaingia kwenye kijiji, nikasema Yesu ameniponya. Wakasema rongo, wapendwa, nikasema nimepona. Wakauliza maswali, kweli umepona? Sikuwa nafanya hivi mikono, nikafanya hivi mikono, maana nimepona. Ishara ya kwanza nikafanya hivi mikono, maana nimepona. Endelea mtumishi, kwa sababu ya muda.
Nao walipokwisha kufungua hazina zao,
Yaani walipoingia wale wamama walikuwa na hazina, vile vipima choto naona wamama wanatembea navyo.
wakamtolea tunu,
Wakamtolea kitu cha kwanza cha gharama kubwa, dunu. Wapendwa, dunu leo hii mtu akipewa na manga hii anaweza kuwa bilionea, hakuwa tajiri mpaka washangae. Wakatoa dunu kwenye vipochi vyao, wakamsujudia Jehova aliyezaliwa, halafu wakampea. Haleluya, wakampea
dhahabu
na dhahabu. Mpendwa, dhahabu nimeshika kwenye mikono yangu. Nimekaa mgodini sehemu nyingine inaitwa Nyamongo. Nilikuwa nauza mawe nashika dhahabu. Mpaka siku moja uzuri wa Yesu aliniponya, nikawa nimepata jiwe moja, nikalibeba nikafunga kwenye karatasi, nikaenda nikapeleka kwa madhabahu, nikamwambia mchungaji, Bwana Yesu aliyenitendea siku moja, hata nimtolee Mungu wangu dhahabu, ili anaweza kanikumbuka siku ya mwisho, siku ya parapanda. Nikaikunja nikaitoa. Pendo moja nikwambie, kama ukitaka ujue kitu kitamu kizuri duniani ni dhahabu. Dhahabu inang'aa, inameremeta. Ukiona kama hujaiona, ina simu utaichukua useme, ah, nimepata jiwe nzuri, nimebeba dhahabu. Na dhahabu mpendo haikagi kwenye michanga, inakaa ndani ya mwamba. Ndio maana watakuja piga kwanza baruti ndio ipasuke wapate ile dhahabu. Inalindwa na jiwe. Tunafananishwa na dhahabu tuliyookoka. Sisi ni wa thamani sana. Jipigie makofi. Haya, tuendelee mtumishi wangu kwa sababu ya muda.
na uvumba
Na uvumba wakamtolea na manemane.
na manemane. Nao
Imagine mpendo, uvumba na manemane. Manemane hata yenyewe ni ya gharama yake. Ina gharama yake manemane. Inaitwa manemane, haikomagi. Ina mamanemane, mavitu vitu mingi. Bwana Yesu ina madabu dabu. Bwana Yesu, yaani wakamtolea Yesu aliyezaliwa. Pendo limekuja kukwambia mchana wa leo ni siku ya kumtolea Yesu mpendwa. Kama ulikuwa hutaki kumtolea Yesu na kumgusa Yesu aliyeniponya, acha nikwambie mchana wa leo, piga moyo konde, sema kwamba mimi tangu niokoke nimeishi kutoa ni shilingi 5, nimeishi kutoa ni shilingi 2. Acha leo nimguse Yesu. Kama kuna watu waliomtolea wakamsujudia, wakatoa manemane, dhahabu na tunu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kumtolea Mungu kuna faida. Acha nikuibie siri. Hata mimi kabla sitoka na manga hii, lazima kuna kitu nitaacha kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa likijengwa vizuri limalizike, nitaangalia ni nini nitakuja kuacha kwenye madhabahu. Maana siku moja kinaweza kikaumana, hali ikupate ghafla na hakuna atakayekusaidia. Lakini ukikuta leo useme nilihitaji kitu kwa sababu ya madhabahu, kuhubiri Injili, piga magoti hapa, kitanena, kitazungumza, kitazungumza mpendo, kile kitu kitazungumza. Hata kama shetani atakuwa ameinuka, kile kitu lazima kitazungumza. Kitasema mtumishi wa Mungu amesema ukweli, na uzuri wa Mungu yeye anaangalia ukweli wake, alafu anautimishaka. Bwana Yesu asifiwe. Ukikishika piga magoti kama vile wamama walipiga magoti, useme kumbuka Mungu nilikuletea hii, sitawahi uma mgongo, mgongo utaenda kwa sababu umenena ukweli. Umeleta simenti yako ndani ya kanisa, hekalu la Mungu limejengwa. Hata kama tumeambiwa mahali pale kuna tahadhari, hata kama mimi nililelewa kwenye nyumba ambaye mama yangu na baba yangu alikuwa anauza chang'aa, Na hiyo ndio ilikuwa biashara mpaka leo, wanauzana chang'aa. Lakini Mungu akanichomoa kutoka mahali pale, nikasimamisha, nikabeba mbuzi, nikapeleka kwenye madhabahu, nikamwambia Mungu, hii mbuzi iwe inazungumza kwangu mimi nimeokoka, kwa mke wangu na kwa watoto wangu na kwa vizazi na kwa wajukuu zangu, itakuwa inanena tu, hata kama shetani akiinuka, hiyo sadaka itakuwa inazungumza. Sasa mchana leo mpendwa, tunapoenda kumtolea Mungu aliye hai, wacha nikwambie siri mtumishi wa Mungu, inaweza kuwa una mapesa na mamilioni kwenye banki, lakini leo hii Elia linaweza likaondoka, nitaachia nani hizo? Ama wewe utaachia nani? Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, lakini utakapopanda kitu kwa Mungu, Biblia inasema mahali moyo wako utakuwa na hazina zako zitakuwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Mahali moyo wako utakuwa mbinguni, hazina yako itakuwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hazina yako itakuwa pale, itakuwa unaiona. Niliwahi toa na manga, niliwahi toa sehemu, niliwahi fanya kitu kwa sababu ya Mungu. Ni lazima hazina yako itakuwa inanena, hata kama kutakuwa na wachawi, hata kama kutakuwa na waabudu shetani wameukalia kikao kwenye mti wa namanga, ni lazima hiyo sadaka itakuwa inasimama mbele yako, inanena, malaika wanaona. Karibu sana babangu, na Mungu akubariki. Akaja anapanga viti. Wapendwa, tuna askofu mzuri. Wengine wamekaa kwenye ofisi, wakati mwingine wanapita vinawapepelea pale, wanakunywa chai, wanakula mavitu mpaka mayai, lakini Baba yuko pamoja na sisi. Tuna sababu za kuhubiri Injili tukiwa tumenyenyekea katika mkono wa Jehova aliye hai. Nimepewa dakika 10. Mungu atanisaidia. Yesu tunajua alizaliwa, na kila mtu anajua Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe. Na baada ya Yesu kuzaliwa kwenye hori la ng'ombe, Biblia inasema nyota yake iling'aa, kila mtu aliiona nyota. Lakini baada ya haya yote wakasema, na mtumishi wa Mungu aliyekuwa kama rais wa Kenya akasema, nataka tujue ni nani huyo aliyezaliwa, huyu nyota yake imeng'aa ulimwengu mzima. Akaandaa watu haraka sana waende kumuona. Wamama wakajiandaa haraka na katisha muda kwa sababu ya madakika. Bwana Yesu asifiwe. Waende kumuona aliyezaliwa, mkombozi wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Yesu akazaliwa, na baada ya kuzaliwa Yesu, mamajusi wa mashariki wakaenda kumuona. Nasoma mistari miwili tu kwa sababu ya muda. Mathayo 2. Omba mtu alisomee mstari wa somea mstari sababu ya muda wapenda, mtanilia radhi tu. Watumishi wa Mungu wengine wapenda, kuna wahubiri, wachungaji, manabii, mitume wapo. Si Mungu awabariki kwa kusimama mbele zenu. Basi soma mtumishi wa Mungu. Naomba tusomee Mathayo 2, tusomee mstari wa 8, wa 9 na wa 10. Hapo ndio tutamalizia tu.
Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia,
Akawaambia, shikeni njia.
mkaulize sana mambo ya mtoto,
Wakaulize sana namna ya mtoto aliyezaliwa,
na mkiisha kumwona
na mkisha kumuona,
mleteeni habari, nileteeni habari,
yani wamletee Herodi habari,
ili mimi nami niende nimsujudie.
ili yeye aliyekuwa amejaa unafiki ndani ya moyo wake, wewe usome hiyo sura nzima, aliyekuwa amejaa unafiki Herodi aende na yeye amuone. Sio kwenda kumuona, lengo lake ni kwamba aende kumuua.
Nao waliposikia maneno ya mfalme
Nao waliposikia maneno ya mfalme, hawakufanya maswali, walishika njia.
walishika njia. Na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia,
Na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia wakienda.
hata
Ikakuja kwao ghafla, alafu ikawatangulia waliokuwa wanaenda kumwona mtoto mfalme amezaliwa.
Hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto.
Ikaenda hiyo nyota mpendo, wakiwa watu wanaenda kwa mama, wakaenda mpaka pale, ikasimama, wakajua ni hapa, wakafika kwenye hiyo boma.
Nao walipoiona ile nyota walifurahia furaha kubwa mno.
Walipoiona hiyo nyota walifurahi furaha mno, yani furaha mno, maana Yesu amezaliwa.
Wakaingia nyumbani,
Wakaingia nyumbani, hapo ndio naingia kwenye ujumbe wangu. Wakaingia ndani ya nyumba ile,
wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye,
wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mama yake.
wakaanguka wakamsujudia.
Kitu cha kwanza wakaanguka wakamsujudia, kama vile tunakujaga hapa kumsujudia Yesu na kumuinua mfalme wa amani aliyeniponya, daktari wa madaktari. Nilishindwa kuponya na wanadamu, lakini Yesu wakati aliingia mpendwa kwenye kurusadi kama tuliokuwa nayo Jumapili iliyopita, nikapona kifua kikuu, nikapona kifua kikuu. Akaingia ndani ya moyo wangu, akanigusa Yesu, akaniponya. Nikatoka mahali pale, nikaingia kwenye kijiji, nikasema Yesu ameniponya. Wakasema rongo wapendwa, nikasema nimepona. Wakauliza maswali, kweli umepona? Sikuwa nafanya hivi mikono, nikafanya hivi mikono, maana nimepona. Ishara ya kwanza nikafanya hivi mikono, maana nimepona. Endelea mtumishi, kwa sababu ya muda.
Nao walipokwisha kufungua hazina zao,
Yaani walipoingia wale wamama walikuwa na hazina, vile vipima choto naona wao wanatembea navyo.
wakamtolea tunu,
Wakamtolea kitu cha kwanza cha gharama kubwa, dunu. Wapendwa, dunu leo hii mtu akipewa na manga hii anaweza kuwa bilionea, hakuwa tajiri mpaka washangae. Wakatoa dunu kwenye vipochi vyao, wakamsujudia Jehova aliyezaliwa, halafu wakampea. Haleluya, wakampea
dhahabu
na dhahabu. Mpendwa, dhahabu nimeshika kwenye mikono yangu. Nimekaa mgodini sehemu nyingine inaitwa Nyamongo. Nilikuwa nauza mawe nashika dhahabu. Mpaka siku moja uzuri wa Yesu aliniponya, nikawa nimepata jiwe moja, nikalibeba nikafunga kwenye karatasi, nikaenda nikapeleka kwa madhabahu, nikamwambia mchungaji, kuna Yesu aliyenitendea siku moja, hata nimtolee Mungu wangu dhahabu ili anaweza kanikumbuka siku ya mwisho, siku ya parapanda. Nikaikunja nikaitoa. Pendo moja nikwambie, kama ukitaka ujue kitu kitamu kizuri duniani ni dhahabu. Dhahabu inang'aa, inameremeta. Ukiona kama hujaiona, ina simu utachukua useme, ah, nimepata jiwe nzuri, nimebeba dhahabu. Na dhahabu mpendo haikagi kwenye michanga, inakaa ndani ya mwamba. Ndio maana watakuja piga kwanza baruti ndio ipasuke wapate ile dhahabu. Inalindwa na jiwe. Tunafananishwa na dhahabu tuliyookoka. Sisi ni wa thamani sana. Jipigie makofi. Haya, tuendelee mtumishi wangu kwa sababu ya muda.
na uvumba
Na uvumba wakamtolea na manemane.
na manemane. Nao
Imagine mpendo, uvumba na manemane. Manemane hata yenyewe ni ya gharama yake. Ina gharama yake manemane. Inaitwa manemane, haikomagi. Ina mamanemane, mavitu vitu mingi. Bwana Yesu ina madabu dabu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakamtolea Yesu aliyezaliwa. Pendo limekuja kukwambia mchana wa leo ni siku ya kumtolea Yesu mpendwa. Kama ulikuwa hutaki kumtolea Yesu na kumgusa Yesu aliyeniponya, acha nikwambie mchana wa leo, piga moyo konde, sema kwamba mimi tangu niokoke nimeishi kutoa ni shilingi 5, nimeishi kutoa ni shilingi 2. Acha leo nimguse Yesu. Kama kuna watu waliomtolea wakamsujudia, wakatoa manemane, dhahabu na tunu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kumtolea Mungu kuna faida. Acha nikuibie siri. Hata mimi kabla sitoka na manga hii, lazima kuna kitu nitaacha kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa likijengwa vizuri limalizike, nitaangalia ni nini nitakuja kuacha kwenye madhabahu. Maana siku moja kinaweza kikaumana, hali ikupate ghafla na hakuna atakayekusaidia. Lakini ukikuja leo useme nilitoa kitu kwa sababu ya madhabahu, kuhubiri Injili, piga magoti hapa, kitanena, kitazungumza, kitazungumza mpendo, kile kitu kitazungumza.
Alafu anautimishaka. Bwana Yesu asifiwe. Ukikishika piga magoti kama vile mama walipiga magoti, useme kumbuka Mungu nilikuletea hii. Sitawahi uma mgongo. Mgongo utaenda kwa sababu umenena ukweli. Umeleta simenti yako ndani ya kanisa, hekalu la Mungu limejengwa. Hata kama tumeambiwa mahali pale kuna tahadhari, hata kama mimi nililelewa kwenye nyumba ambaye mama yangu na baba yangu walikuwa wanauza chang'aa, na hiyo nilikuwa biashara mpaka leo wanauza chang'aa, lakini Mungu akanichomoa kutoka mahali pale, nikasimamisha, nikabeba mbuzi, nikapeleka kwenye madhabahu, nikamwambia Mungu, hii mbuzi iwe inazungumza kwangu mimi nimeokoka, kwa mke wangu na kwa watoto wangu na kwa vizazi na kwa wajukuu zangu, itakuwa inanena tu, hata kama shetani akiinuka, hiyo sadaka itakuwa inazungumza. Sasa mchana leo mpendwa, tunapoenda kumtolea Mungu aliye hai, wacha nikwambie siri mtumishi wa Mungu, inaweza kuwa una mapesa na mamilioni kwenye banki, lakini leo hii Elia ninaweza nikaondoka, nitaachia nani hizo? Ama wewe utaachia nani? Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, lakini utakapopanda kitu kwa Mungu, Biblia inasema mahali moyo wako utakuwa na hazina zako zitakuwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Mahali moyo wako utakuwa mbinguni, hazina yako itakuwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hazina yako itakuwa pale, itakuwa unaiona. Iliwahi toa na manga, iliwahi toa semba, iliwahi fanya kitu kwa sababu ya Mungu. Ni lazima hazina yako itakuwa inanena, hata kama kutakuwa na wachawi, hata kama kutakuwa na waabudu shetani wameukalia kikao kwenye mti wa namanga, ni lazima hiyo sadaka itakuwa inasimama mbele yako, inanena, malaika wanaona. Karibu sana babangu na Mungu akubariki.
Dama nkaraki ena enkipindi naima kitejo ashe.
Kwa sababu ya kipindi kilichopita tunasema ni asante. Endelea kubariki maisha yetu
Taa tenebo yiok Enkai kipuoito
tunapokwenda kukuabudu kwa mali zetu.
kipuoito aaserem iyie toomali ang',
Baba, tunaenda kukutolea dhahabu, uvumba, manemane, na zingine katika jina la Yesu Kristo.
kipuoito aitaki iyie dhaabu, uvumba, manemane onkulie tenkarna e Yesu Kristo.
Asante kwa sababu umetupa vitu vyote ili tukiwa duniani, tukiwa kwa nyumba yako, tuweze kukutumikia.
Ashe amu inchoo yiok intokitin pookin pee ore kitii enkop, ore kitii enkaji ino nikipuo aisiaiyie iyie.
Tumepata kibali hii na neema hii ya kukujengea nyumba.
Kinoto ormang'a Enkai wena peace nikishetakinye iyie enkaji.
Tunajua sio kila mtu anaruhusiwa kukujengea nyumba, lakini sisi umeturuhusu katika kizazi chetu, katika uzao wetu umetukubali.
Mee pooki tung'ani iruhusuno pee kishetaki enkaji. Inchoo yiok tiatua ena ishoi ang', tiatua ishoi ang' ishomo aikie yiok.
Mungu uwe nasi sasa.
Kaa tenebo yiok.
Yeyote atakayefanya jambo, ee Mungu, mshangaze mwaka huu na mwaka ujao.
Ore pookin oos embae Enkai shomo ng'asieyie welde ari
Tutakuwa na ushuhuda, tutakuwa na shuhuda nyingi ya yale umetutendea, maana wewe ni Mungu ambaye sio mwanadamu.
kitum shakenisho, kitum shakenisho kumok enena nitaasa amu ira iyie Enkai neme oltung'ani.
Ukisema kitu unatimiza.
Tenijo embae naa intabaya naa tenkarna e Yesu Kristo aatoomono nairuk.
Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Nchoo emayianata Enkai eshuma.
Basi mimi nataka niache.
Ashulakino mbaa.
Sababu muonekano wangu sikuonekana kama mzee.
Amu ore tempukunoto enye medolta apa ninye enaa orpayian.
Lakini aliniita akaweka kiti mbele yangu akaniambia, sasa kutoka leo wewe ni mzee.
Kake naipot ore te taata ira orpayian le kanisa.
Hai, nikashinda nitakuwaje mzee?
Najo kai taa aikunaki orpayian.
Ukiangalia wazee wengine wako sawa, wana makwao, wana familia nzito.
Netii irkulie payiani sawa neeta iwuejitin enye. Neeta irmareita oiroshi.
Nikashangaa.
Naing'asia.
Lakini nilishangaa Mungu alipotamka hiyo tu, mwezi kuisha.
Nejo naing'asia Enkai. Ore piiro ake ena, eitu elo olapa.
Nilikuwa nakaa ghetto, ile nyumba zile ghetto.
O kuna kuti ajijik naapiri, kuna akeyie eang Na basi naibung Enkai tolapa obo
Mungu alininyanyua pap. Within that month akanipeleka nyumba ya kifahari.
naaya enkaji e kifahari.
Zile zinakaa Wasomali.
Nena naa naamanya ilchumari.
Kama watu walikuwa wanaona nakaa hizo nyumba wanashindwa, kwani huyu mera anachanganyikiwa. Nakaa nyumba za 20,000.
Nedol ilchumari nejo amaa ele lemeruko. Inkalifuni 20 elaki.
Unaona vile Mungu alileta ile sura, vile Mungu anaheshimu hii madhabahu, na vile Mungu anaheshimu hii mafuta iko hapa.
Ore kesipa. Eda. Kenya eanyit Enkai ele perere. Neenyit Enkai ena ilata.
Kwa hivyo watu wa Mungu, hapa kuna mafuta.
Neeku iltung'anak le Nkai. Ketii eilata ene.
Hapa kuna mafuta, sio mafuta ya mchezo.
Ketii ene. Mee eilata endala.
Ukiona mtumishi wa Mungu anasema anakupa kazi, ujue ni Mungu amekupa hiyo kazi.
Tenikincho osinka lenkai esiai, Enkai nikincho ina siai.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi oleng.
Kwa hiyo mambo akaniambia sasa, wewe ndiye sasa komanda wa mambo ya ujenzi.
Ore iyie taata orkomanda le ujenzi.
Nashindwa sasa nitaweza. Nashindwa hii Mungu, sina hiyo nguvu.
Kamaa enaai maata ina golon
Hii ni kweli Mungu akaniambia usiogope, sababu mimi ndiye nitakuweka kwa hiyo kiwango.
najoki Enkai miure amu nalo adumu apik naapik ina rishata.
Nitakuweka kwa hiyo nafasi. Kweli tukiangalia Mungu anaendelea kutusaidia na kutuweka katika nafasi hiyo hiyo ya kuwa kwa hiyo nafasi.
Kidol Enkai eretito tenikipik atua erishata ina ake niton tina rishata.
Kwa hivyo watu wa Mungu, sasa ile unaona watu mtumishi wa Mungu kama huyu akikupa jukumu, jua ni Mungu amekupa na atakuja atakusaidia.
Ore osinka lenkai tenikincho esiai Enkai nikincho naa ekilotu Enkai aret.
Hata kama unajiona uko mdhaifu, Mungu atakuja ataondoa ule udhaifu na atakuweka kwa hiyo nafasi.
Ata tenidol ajo eshal nikilo Enkai aret tina shalan nikipik Meisisi oleng.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo ni ile siku ambaye tunakuja kumjengea Mungu.
Neeku ore ena olong enapa olong nikiponu aashetakinye Enkai.
Watu wa Mungu, tumepata kibali kubwa.
Kinoto omom sapuk.
Kujengea Mungu sio kitu inafanyikanga hivi hivi.
Aashetaki Enkai enkaji mee enkiti bae.
Kujengea Mungu ni kama kuteuliwa. Bwana asifiwe.
Etiu enaa ekitegeluaki.
Sio kila watu hata wakati wa Biblia walikuwa waliruhusiwa kujengea Mungu.
Mee iltung'anak pookin apa irusuno peeshetaki enkaji Enkai.
Hapana. Lakini sisi Mungu ametupa hiyo nafasi ya kumjengea.
Kake ishoo yiok Enkai ina rishata nikipuo aashetaki.
Kwa hivyo tutoe vitu zetu na Mungu atatubariki.
Neeku maitau ntokitin ang, ore Enkai nemayian iyiok.
Kwa hivyo nitakaribisha katibu yetu hapa akuje atupangapange hapa, tuweke pesa ile inatakiwa, tupange mambo, alafu na tutabarikiwa sana.
Itoomon katibu peelotu naa aipangaki yiok enaa enaikununo. Kigira ake aapuo esidai, kigira aijipanga.
Basi mpigieni mabosi wangu makofi.
Entooshoki naa orboos lenye naa nkaik.
Huyo ndiye mkubwa wangu.
Ninye taata orkitok duo lenye.
Umeona anatosha?
Idol ajo idip.
Kama Mungu anatosha, hata yeye anatosha.
Ore kiindip Enkai etadua ajo ninye oidim aitapika yiok ine.
Maana aliona yeye ndiye atatufikisha hapo. Amen. Basi naomba.
Nisimame mbele yenu.
Nairuhusu mitashe tedukuya yiok.
Na pia namshukuru baba yetu Bishop, maana anatulea vizuri, na pia watumishi wa Mungu, wachungaji na washirika wa kanisa letu.
Ashe oleng papa lang Bishop amu egira aitubulu yiok esidai osinka lenkai lairritak, washirika le kanisa lang.
Na washukuru wote na Mungu awabariki.
Ashe oleng, enchoo emayian ntae Enkai.
Haleluya.
Haleluya.
Ni wangapi wanafurahia kumjengea Mungu nyumba?
Kajo oshipakino aashetaki enkaji Enkai enkaji.
Najua kile cha ajabu ambayo nimesikia,
Ore entoki enking'asia natoning'o,
kumbe nyumba ya Mungu sio mradi tu ijengwe, kumbe mpaka Mungu akuruhusu.
ore enkaji Enkai naa ake duo piishet mpaka nikincho Enkai orusa.
Haleluya.
Haleluya.
Yaani sio lazima mpaka Mungu akuruhusu.
Mee lasima mpaka nikincho Enkai ina orusa.
Kwa hivyo naamini leo Mungu ameturuhusu.
Airuk ajo eiruhusu yiok Enkai.
Haleluya.
Haleluya.
Kwa hivyo kama Mungu ameturuhusu tujenge nyumba yake, wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Ore naa enchipai.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Najua tumezoea, kama mimi tumezoea saa ingine tunaingiza baridi.
Etamoo ninye lake
Tunaingiza baridi tukisikia mambo ya pesa pesa.
nelo ajing enkijape nening imbaa ompisai.
Lakini kuanzia leo baridi potea.
Ore aiteru taata nchoo elo enkijape.
Mwambie jirani yako baridi fanya nini?
Elo
Kwa sababu Mungu ndiye anapeana nini?
mpisai.
Haleluya.
Haleluya.
Wewe ndio utakuwa mzito wa hii sherehe yetu ya leo.
Iyie obo kitok naa tele sirua lang.
Wangapi wanafurahia kuwa wageni katika nyumba ya Mungu
Kajo oshipa peeku ilomon enkaji Enkai.
ambao watashiriki kitu,
Opuo apuo aishiriki aas embae.
kufanya jambo? Haleluya.
Haleluya.
Sitaki niwachoshe, nataka tu tuingie katika shughuli yetu ya siku ya leo na Mungu ataenda kutubariki.
Meyieu taa nelo aya mbaa kumok nekijing shughuli ena olong naa ekelo Enkai amayian iyiok.
Kwa hivyo toa pesa, weka vizuri.
Neeku nterra inaduo mpisai
Maana usipojipanga utajikuta umetoa mpaka ya nyumbani. Tena 3, sema 3 4 10.
10 taa nena.
Kwa sababu ni watu watatu tu ndo anasema
Ore amu iltung'anak kuti ake oogira aajo aiken
kwa ruhusa wale ambao wananyamaza, naomba niweke kwa mfuko hizi.
apik embene
Nataka basi mseme wote ama niwapigishe fine. Mwenye amenyamaza na atatoa 500.
olotijire naa neoshi fine.
Haya, na kuangalia kama ufungui mdomo maana nawajua jina na kutaja.
Amu agira adol olemegira ajo.
Ukuje niletee fine. Tulifika ngapi? Sijaweka bado mnatangulia. Kwa sababu mnasema vizuri nitawapigisha fine. Haya basi tusome basi vizuri.
Matejo esidai. 13.
30.
13 taa.
Amen. Amen.
Alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Bwana
We. Naomba maji ya kunywa.
Enchoo enkare.
Kumbe hii shie. Haleluya.
Haleluya.
Kumbe ni mwanakamati mmoja.
Kumbe ene kamati nabo ena. Hii na enkare. Ndio maibung'aki.
Nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu.
Amen, amen, amen. Tunaendelea kushusha nyavu kabisa.
Amen. Kipoito taa oleng.
Tumeshakamata samaki mkubwa sana na ni mwanakamati wetu
Kindipa taa anoto osinkiri sapuk. Ore naa
na ambaye ni Mwiti.
laa Mwiti.
Haleluya.
Haleluya.
Amen. Kwa hivyo ni Mwiti na familia yake.
Haleluya. Mwiti ormarei lenye.
Amen.
Amen.
Na sijui kama ni vizuri nikipeana hivi kama mjasindikiza.
Mayiolo enaa sidai tene enalo aishooyo eitu isindikishai.
Wangapi wanataka kusindikiza? Atipeana. Amen.
Amen.
Baba Andrew mwenye mwanzilishi wa hii huduma.
Baba Andrew olaiterunoni lena huduma.
Haleluya.
Haleluya.
Najua nienda amedumu, sijui nani mwingine alianza na Baba Andrew na bado ako hapa. Kwa ile kanisa nasikia ilikuwa pale. Ni wangapi?
Kitii taa apa siyiok kake aikumok.
Nafikiri ni wawili tu. Ai, nimejua mimi nilivyo.
Kaibung'ita kaja oshi tidialo abori
Wangapi walikuwa na Baba Andrew kwa ile kanisa ilikuwa pale Matope? Wanne.
enapa aji naitaunye yiok Olaitoriani.
Wanne watano. Kwa hivyo kumbe mko wachache sana. Haya, 1
Nabo, are,
2 3 4 5. Makofi mazuri kwa mwanakamati wao ambaye atatokea wa kwanza, kama ni pastor, kama ni bishop, kama ni mwinjilisti, kama ni mimi, kama ni wewe.
entooshoki nkaik sidan.
Makofi mazuri yanapokuja. Makofi mazuri kwa baba yetu.
Entooshoki mpapa lang nkaik.
Baba yetu anaendelea kujiandaa vizuri, yeye amesindikiza tu.
Egira mpapa lang arrena esidai ake sinye alo aisindikisha.
Wapi makofi mazuri kwa baba yetu?
Entooshoki nkaik sidan.
Yaani pesa ni mingi, naye anasema anasindikiza tu. Bado anajiandaa.
Eton egira arrena.
Wapi makofi mazuri kwa baba yetu?
Entooshoki nkaik sidan papai lang.
Haya, wacha tuangalie masindikizo. Unajua masindikizo tunajuaga ni 50. Lakini ya bishop sio 50. Hebu tuangalie ni ngapi?
Maing'uraa ajo kaja.
Haya, 1 2. Ai, kwani bishop washirika wake ni watoto? Nyinyi hamsemi?
Enijojo.
Na wapigisha fine. Hai, yeye ni masindikizo.
Masindikisho.
Yes, ni mgeni tu.
Nolomoni.
Haleluya.
Haleluya.
Haya, tunamkaribisha tena
Kintoomon ake likae.
Mmoja pia wa uongozi mwingine.
Obo ake loo larikok.
Makofi mazuri yanapokuja.
Entooshoki nkaik egira alotu.
Wow. Baba yetu kiongozi wa wazee. Makofi mazuri.
Baba lang olarikoni lorpayiani.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Watu makofi mazuri kwetu.
Ore enkae kidolta enkaji e Joseph.
Haya, tuhesabu. Bana mhesabu hii yetu.
Nabo.
Sio kidogo. Bana mhesabu yetu.
Tunahesabu.
Haya, 1, 2, 3, 4, 5.
Haya. Nkeek imiet.
Wapi shangwe na vigelegele?
Ore enkae sidan.
Haya, tunaendelea vizuri tu na wageni wengine kwa rohoni, Beatrice Wanjiku, Alice Gikonyo, Irene Mwikali.
Kipoito taa akeyie sidai
Sasa mniambie hii ni ya nani?
Kuna enye pookin.
Kwa hivyo hii ni 3 star.
Ormarei.
Na kuna 5 star na kuna 3 star. Kwa hivyo ndo 3 star. Nataka nimefunga vizuri nisipoteze hapa.
Iyieu nelo abolu naa ntokitin.
Amen.
Amen.
Na mliniwekea, mlikumbuka kuniwekea chai? Haya, semeni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11